Nimepanga mambo yangu sasa. Na ni kwamba katika kaunti hiyo wakazi wanalalamikia kile wanachokiita kodi bila huduma. Wanasema wamekuwa wakitozwa ushuru wa juu zaidi ikalinganishwa na kaunti zingine jirani, pengine Mombasa, Kilifi. Lakini huduma za msingi kama maji safi, barabara, masoko, elimu wanasema bado hazionekani. Wakulima, waendesha bodaboda na wasafirishaji sasa wameamua kusema basi jamani, ametosha, wakitaka serikali ya kaunti iwajibike kabla ya kuwasilisha mswada mpya wa fedha kule bungeni ama katika serikali gatuzi ya mashinani hiyo. Mjumbe wetu kule ni Steve Odor, alikuwa akijitayarisha na hivi sasa tuungane naye moja kwa moja kwa utamu ama undani wa taarifa hiyo.
Ni katika mji wa Hola, kaunti ya Tana River, ambapo siku ya leo tumeweza kukutana na wafanyabiashara na wakazi wa eneo hili ambao walikuwa na mengi ya kusema kuhusu ushuru wanaotozwa katika kaunti hii. Kulingana na wafanyabiashara hawa, wamekuwa wakitoza ushuru kwa zaidi ya miaka 6 ambao haujakuwa ukiwafaidi kwa njia yoyote. Tumeweza kuzungumza na baadhi yao na walikuwa na haya ya kutuelezea.
Kama Kilifi County, mimi leo nikabeba mawe nikapakia mawe 800. Serikali ya kaunti ya Kilifi wanachukua kwa kila jiwe moja shilingi 1. So roughly nililipa shilingi 800 kama ushuru yao. Nikakuja nilipofika hapa Urara wakaniitisha shilingi 3,000. So nikawauliza kwamba kama wale wanaouza mawe wenyewe wamechukua ushuru ya shilingi 800, itakuwaje nyinyi ambao nyinyi tunakuja tu kuoffload kwenu mnachukua shilingi 3,000? So kumaanisha ushuru hapa Tana River County iko juu, wana double price.
Kwa siku ya Jumamosi zaidi ya mbuzi 1,000 inakuja. Kwa kila mbuzi ni shilingi 50 kwa fees, na transportation huwa ni shilingi 100. So ni 100 kwa kila mbuzi moja. Kwa hiyo mbuzi 1,000 ikija ni 100,000 kwa siku. Na sisi kama community hakuna kitu chochote tunapata. Sisi tunalipa ushuru na bado ndio hiyo hayo ndo watu wanapata shida.
Ushuru wa Tana River uko juu zaidi ya kaunti zote, ukiangalia hizi kaunti za Coast. Mambo na chaji zao, ukiangalia Lamu County, gari ya maembe wanachaji shilingi 2,000. Ukienda River County wako 3,000. Hatuoni zile pesa ambazo wananchi wanatoa zinaenda wapi na service delivery iko wapi, kwa sababu unaona pesa inakusanywa lakini hakuna chochote ambacho wananchi waenda kufaidika na hizo pesa ambazo wanatoa.
Wafanyabiashara na wakazi katika eneo hili sasa wamesema hawatatoa fursa kwa mswada mpya wa fedha hadi pale serikali ya kaunti itawaonyesha matunda ya kodi walizolipa kwa miaka 6 iliyopita. Stephen Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.